Heshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kumheshimu.
Ndio.
Waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote.
Eh, mpe maiki. Kwanza Wayahudi wanaamini nini?
Mwalimu, nadhani swali langu
Mimi nakujibu, tunaenda taratibu. Mpe maiki Hassan. Rudia tena andiko.
unajibu swali
Sikiliza utege masikio Daudi.
Na
Usiwe mweupe rafiki yangu. Ehe.
Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kumheshimu.
Eh. Inavyo safi.
Waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote.
Nini? Eh. Mpe maiki. Mayahudi wanasema Mwenyezi Mungu hajateremsha nini?
chochote ya binadamu.
Juu. Mpe maiki huyo. Ehe.
Walisema maneno haya wakati Mtume alipowaambia kuwa Qur'ani Qur'ani ni kitabu alichoniteremshia Mwenyezi Mungu.
Ehe. Nini? Eh. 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 Safi.
Sema, ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa
Ndio. Safi. Chenye
chenye nuru na uongofu kwa watu, mlichokifanya juzuu juzuu,
safi. Sikiliza Daudi hapo. Torati ya Musa imefanywa juzuu juzuu, yaani Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Walawi, Kumbukumbu la Torati, juzuu juzuu. Ehe,
zenye vile mnavyotaka vidhihiri mkadhihirisha,
mkafanyeje? Mkadhihirisha mambo mengine kwa hiyo juzuu juzuu,
na yaliyo mengi mkaficha.
mkafanyeje? Mpe. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, Torati ambayo iko na habari za Muhammad waliifanya nini?
Na ndio na juzuu juzuu
Wakafanyeje?
wakaificha.
Wakadhihirisha nini?
Uongo labda.
Ampe maiki arudie. Unaona sasa tatizo yenu ni kukuja kubishana, si kukuja kusoma. Usiwe mweupe rafiki yangu, rudia andiko.
Imeandikwa tena peupe tu hivi.
Ehe,
Ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa chenye nuru na uongofu kwa watu, mlichokifanya juzuu juzuu,
safi, ndio, asante. Eh, yaani Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Walawi, Kumbukumbu la Torati. Ehe,
zenye vile mlivyovitaka
sikiliza hapo Daudi. Muhammad ametahiriwa kwa hii Torati original, lakini mshaifanya juzuu juzuu, mkadhihirisha ambayo mnataka,
mkavidhihiri,
mkadhihirisha ambayo nyinyi mnataka tujue. Na ingine
na yaliyo mengi mkayaficha.
na yaliyo mengi, mpe maiki.
Nina mic.
Na yaliyo mengi mkafanya nini?
Wakayapita,
Na yaliyo madogo mkafanya nini?
wakayafunua.
Sawa?
Eh?
Yaliyofunuliwa moja kwa haya madogo ni haya, mpe huyo nikuoneshe. Isaya 23 29:13.
29 aya yake ya 13 ambayo inasema hivi, kwa wale wanaosoma maandiko ya Biblia, kitabu kisichokuwa na bismillahi ndani yake.
Ehe, sawa.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa 29:13, mwalimu Isaia, ambayo inasema hivi: Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami.
Ehe, ngapi? Isaya. Ehe, ehe, ndio, ndio, ndio. Eh, 12 anzia.
12.
Ehe, mpe Daudi.
Kisha chuo hiki
Chuo ni nini Daudi?
Ni kitabu
Mpe maiki.
apewa
Ehe,
mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali.
ndio. Eh, ehe, eh, mpe. Chuo hicho apewa mtu asiyekuwa na nini?
Na maarifa, akisoma akasema hawezi kusoma.
Akaambiwa afanye nini? Aliyepewa chuo akajisebiwa soma, akajisema hajui kusoma ni nani?
Sasa mwalimu, sikiza na kujibu.
Sio sasa, nijibu alafu uniite.
Kwanza hii andiko ambayo umetoa au kusoma vizuri uelewe ni muktadha gani inazungumziwa, kwa sababu hata mwenye hekima alishindwa kusoma chuo hicho. Sasa umesoma 12 ukisoma 11, hiyo ndio shida.
Nasema hivi,
Subiri, ulisoma 12 au kusoma 11, ambayo inasema hata mwenye hekima amepewa chuo hicho na kikamshinda kusoma. Sawa?
umemaliza?
Sasa wewe umesoma tu 12, hebu msomaji atusomee 10 na 11 usikie.
Pea soma.
Haya, tunaanza 11.
Ehe, ehe, ehe,
Na maono yote, kwanza ni maono, yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo Kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa aliye na maarifa, wakisema, tafadhali ukisome hiki.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Eh.
Akasema, siwezi kwa kuwa kimetiwa muhuri.
Eh. Ehe. Eh.
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa.
Safi. Eh. Mpe Daudi. Mimi Daudi hoja yangu iko hapo. Mimi sitaki wala unirudishe huku unipeleke huku.
Mwalimu wewe utakatoa haya.
Nisikilize, sikiliza vizuri na sikiliza vizuri.
Mwalimu mwalimu nisikize.
Andiko linasema mtu aliyopewa chuo akaambiwa kisome akasemaje?
Mwalimu sikiza. 11 ikasema mtu mwenye maarifa kapewa chuo kashindwa kusoma, maana yake kimetiwa muhuri. Mtu asiye na maarifa pia kapewa chuo na akashindwa kusoma kwa sababu kimetiwa muhuri, sawa? Sasa wewe katoa andiko ati pale ambayo utadhani itaingia pale kwa Jibril akimwambia ikra, sawa? Hii haiwezi ingia. Chuo kinashindwa kusomwa kwa sababu kimetiwa muhuri, mwalimu, sawa?
Mpe maiki, mpe maiki.
Sasa hii andiko nadhani umeelewa, anayo
Mpe maiki hasa. Rudia 12.
Kisha
Ehe. Usijifanye chizi rafiki yangu.
hawa kawaida yao nianzie hapo, endelea mbele kidogo.
Nilikuwa chizi mbele yako. Subiri kwanza.
Haya hawaitaki kawaida yao.
Rasta amekuwa hapo ametoa 3:16. Sijamwambia anze 15 mimi. Sasa Biblia inasema kila andiko lafaa kwa mafundisho. Kwanza usianze kulifanya kibiongo. Kwa hivyo mimi nikisoma andiko nafuata mjibu wa Biblia. Rudia andiko, mpe maiki. Hakuna kujibu, mpe chalo.
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa,
Eh. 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 Mpe maiki. Aya yako uliotoa inasema mtu ama inasemaje?
mtu
Wangapi?
mmoja.
Mpe maiki. Sia.
akaambiwa kisome, kisome hicho.
Ehe. Mpe. Mpe. Akaambiwa someni ama kisome.
Kisome.
Sasa kwa mujibu wangu, aliyepewa kitabu akaambiwa asome akasema hajui kusoma.
Naam.
Ni nani kwanza?
Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kupewa hiyo chuo.
Ndio nakuuliza kwanza, jibu.
Mwalimu anampa.
Mpe maiki huyo. Mpe maiki.
Mwalimu, mbona unanikimbia?
Mpe maiki. Chukua maiki.
Aliyekuwa wa kwanza kupewa chuo hicho alikuwa ni nani?
Unajua mimi nilikuwa Mkristo. Chukua maiki sasa.
Mwalimu anayo.
Chukua maiki. Unajua mimi nilikuwa Mkristo. Ayubu 38:3. Usinikimbie ulitoe kichwa bure. Hiyo mambo yenu ya kukaa na wanawake kanisani pamoja mmechanganyika ndio inawakorofisheni. Soma hiyo. Na kuipishwa ipishwa hapo na watu wamevaa see me what I have. Soma hiyo.
Kitabu cha Ayubu ngapi mwalimu?
Ayubu 38:3.
38 kuanzia 3, kitabu cha
3. Ehe. Ehe.
Ayubu.
Ama Methali 18:13.
Acha tutuone pale kidogo sasa.
Si yeye Daudi anataka tuende hivyo. Mimi sijakuuliza maneno mengi.
18.
Nimekuuliza wewe ambao unamjua, aliyepewa ufunuo akaambiwa soma, akasema sijui kusoma. Nani? Unaniambia sijui ni yeye. Sijauliza hayo. Unafaa uniambie ni fulani au si fulani. Tuendelee. Soma hiyo.
Yeye ajibuye kabla hajasikia
Daudi, wewe unanijibu kitu ambao hujasikia. Mimi sijakuuliza hayo maneno mengi.
ni upumbavu na aibu kwake.
Na nini? Sasa ndio isiwe ukumbavu. Mpe maiki. Aliyepewa chuo akaambiwa soma, akasema sijui kusoma.
Naam.
Ni nani?
Imesema nani?
Sinakuuliza wewe ni nani?
Haijasema mtu yoyote.
Haya, mpe sasa nikuoneshe ni nani. Mpe, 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 mpe.
Haianze hapo 11.
Mpe.
Anayo.
757, mpe.
757,
Sasa ulichokuwa unakimbia ni cha nini Daudi? Lazima utoke mate ndio ukubali. Soma hiyo.
757. Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika.
Ehe. Safi. Wala mpe. Ni nani huyo?
Mwalimu unanikimbia.
Nauliza ni nani kwanza?
Unanikimbia. Kwa hii aya ni Muhammad anazungumziwa. Kwa hii aya mbona nimekosa kusema ni Muhammad? Na hiyo chuo ambayo inazungumziwa hapa kwenye Isaia 28, subiri mwalimu.
Kimbia. Kidogo kidogo.
Hata mimi na mdomo na maneno nataka kusema sawa, mimi nakusikiza, nisikize.
Lakini si ya kufuru.
Subiri, ukiongea mimi nikusikize na mimi nikiongea unisikize.
Lakini nakusikiza, lakini usiongee mambo ya kufuru.
Aya ikasema, mwalimu sikiza. Aya ambayo umesoma 28, 29, 12 inasema huyo mtu ambao umesoma 12 si wa kwanza kupewa chuo. Kuna mwingine aliye wa kwanza kupewa chuo akasema hawezi kukisoma kwa sababu kimetiwa muhuri, si kwa sababu hana maarifa. Sawa. Sasa chuo ambacho umesoma hapo Isaia kinashindwa kusomeka kwa sababu kimetiwa muhuri. Sawa. Sasa wewe unajaribu kushikanisha hii aya na ile. Tena mimi narudi kwa swali langu.
Mpe arudi 11 kwanza. Mpe arudie 11 hapo.
Aya basi.
Mpe, mpe, mpe.
Anza 11.
Unajua nimesha kuona uko na ujanja ambao una maana. Rudia hiyo 11.
11.
Aha.
Kitabu ilikuwa gani? Isaya 29 inaanza 11.
Isaya. Sikiliza hiyo. Irudie hiyo.
Aha. Aya yake ya 11, na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri.
Mpe. Maneno yote yamekuwa
Ehe. Wenyu endelea.
kwenyu ama kwako.
Endelea na haya mwalimu.
Kwenyu ni wengi ama wadogo?
Ni wengi.
Ehe. Kwa hivyo hilo chuo ni cha watu wengi.
Ehe. Ehe.
Mpe maiki.
Ehe. Aendelee.
Lakini ule ni mmoja.
Aendelee mwalimu.
Mpe maiki.
Chuo ni mingi ama ni chuo kimoja?
Mpe maiki.
Subiri, chuo kinazungumziwa hapa ni chuo mbili ama ni chuo kimoja?
Ni mbili tofauti, mpe maiki tuone.
Haya, wacha tusikie iseme mbili tofauti.
Mpe sasa, mpe.
Anayo.
Rudia tena Hassan.
Nane 11.
Maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri,
Chuo ngapi?
Kama maneno si neno.
kama
Tofauti, hebu mpe Daudi. Neno na maneno ni kitu moja ama tofauti?
Ah, chuo ni nini? Chuo ni moja ama ni mingi?
Kama maiki chuo ni moja.
Maneno ni mengi. Hii kitabu kina maneno mengi.
Chuo ni moja.
Basi, kwa hivyo ni chuo kimoja kinazungumzia ni mengi.
Maneno, maneno, mpe maiki.
Anayo.
Kumbe hapo ni maneno mengi, sio chuo. Mpe maiki, si mpe maiki.
Ni chuo kimoja. Anayo.
Soma andiko, umenielewa lakini
na maono yote yamekuwa kwenu kama ni kufananishwa ama mfano,
Hebu mpe. Ukisikia hebu mpe. Kwenyu ni wengi wachache.
Ni wengi.
Eh?
Ni wengi wanazungumziwa, chuo ni kimoja.
Mpe sasa.
Watu ni wengi, chuo ni kimoja.
Mpe sasa.
Anayo.
Hao ni wengi. Hao ni wengi.
kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri,
Ehe. Subiri, hao ni wengi wanaambiwa mambo ya chuo. Ehe.
ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa.
Mpe ambacho
Watu wampa nani?
watu wa mtu.
Watu wanampa nani?
Watu wa mtu.
Watu wengi.
Sawa, mpe basi amalize.
Subiri, wanampa nani?
Mpe amalize.
Wanampa nani?
Wanampa huyo mwenye ako hapo, mpe maiki.
Wanampa mtu. Sema tu mtu mwalimu, hautajikuna ukisema mtu.
Sawa, mpe. Si mpe maiki. Mpe maiki. Mimi najua unajua kukanyaga, nikukanyaga usitete. Ehe. Endelea.
Akasema, tafadhali ukisome hiki.
Ehe. Ah.
Akasema, sikiwezi kwa kuwa kimetiwa muhuri.
Ehe. Malizia.
Kisha chuo hiki apewa mtu.
Ehe. Ndio. Mpe. Apewa mtu ama watu.
Acha kukimbia. Hiyo chuo tena ikapewa mtu mwingine, sawa?
Haya, mpe basi arudie.
Wa kwanza akasema hawezi kukisoma kwa sababu kimetiwa muhuri, lakini ana maarifa.
Haya, mpe maiki. Mpe maiki.
Ikapewa mwingine asiye na maarifa.
Sawa.
Sasa subiri, kwa mujibu wako chuo ni Qurani. Nani aliteremshiwa Qurani ambayo ilikuwa na muhuri akasema hawezi soma?
Mpe huyo.
Iko anayo.
Mpe. Mpe.
Lau anzalna hadha Qur'ana jabal.
Efeso 1:13. Efeso 1:13.
Efeso 1:13.
Aliyetiwa muhuri ni nani? Sikiliza, aliyetiwa muhuri wa hichi chuo ni nani? Efeso 1:13. Sikiliza, umtoe Muhammad hapo. Mpaka kiama kinasimama, Muhammad hatoki hapo.
Namtoa hapo sahi sahi,
Twende. Sikiliza vizuri hiyo.
namtoa hapo. Hiyo sio Muhammad.
Hiyo inakuua live. Soma.
Aliye Arabuni, hiyo namtoa sahi.
Efeso, kitabu cha
Kwani Daudi Meru ni Arabuni?
Namtoa hapo sahi.
Soma hiyo Hasan.
Waefeso
Umpe Chalo ulize swali lingine. Ama Chalo, unajua hawa wengine ni wanafunzi wa wakorofi.
1:13.
Safi.
1:13.
Ehe.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli.
Hebu mpe Daudi kidogo. Daudi, ukisikia huyo ni mtu ni kitu.
Inaweza kuwa ni roho anazungumziwa pale.
Nasema sikiliza bwana, usiwe kama tunakaa kama hutaki kelele.
Huyo roho anaitangwa huyo, na pia mtu anaitwa huyo.
Sawa, nakuuliza hivi, kusudiwa na hapo.
Naam. Jibril anaitwa huyo. Ni mtu, ni kitu lakini si mtu, ni malaika.
Mpe maiki huyo. Mpe maiki.
Inaweza kuwa ni malaika, inaweza kuwa ni mwanadamu.
Mpe maiki, mpe maiki.
Anayo.
Soma andiko sasa.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Ehe. Safi.
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Ndio. Ndiye aliyo wapi?
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Mpe. Huyo aliyotiwa roho ya na muhuri wa roho ya ahadi yako wapi?
Ndiyo aliye Arabuni wa urithi wetu.
Naye alitoka Arabuni.
Arabuni una habari. Msomaji, tusomee nini maana ya Arabuni hapa?
Nauliza hivi.
Ngoja, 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 sikiza. Wewe umesoma Arabuni, hujui maana ya Arabuni.
Haya, mpe maiki, mpe.
Anayo. Soma msomaji, Arabuni.
Chukua Hassan. Hassan, mpe huyo nani maiki.
Naam.
Mpe Chalo. Usibishane rafiki yangu, unajibu tu Arabuni nani alitoka?
Nakuambia maana ya Kenya, sio Arabuni tu.
Unaelewa? Usianze kubishana. Ukisikia Biblia inakusudia Arabuni, chukua maiki Hassan. Soma hiyo maelezo yake.
Arabuni, amana, rehani.
Arabuni katika andiko inamaanisha rehana ama amana.
Sawa.
Na pia inamaanisha nchi, sawa?
Sasa ile ni mara mbili.
Kwa hivyo inamaanisha ina mara mbili, ina mara mbili. Sasa kwa hii aya irudiwe, usikie imaanishi nchi, inamaanisha rehani.
Inamaanisha haya, mpe.
Anayo.
Mpe arudie.
Sasa nisome hapa kwa Arabuni niweke rehani. Ndiye aliye rehani. Hiyo itamaanisha nini?
Ya
Malizia.
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
sarakasi chache. Mpe mic.
Mwalimu, nadhani umepata hiyo aya. Na hii ni mara ya pili na labda kuzungumzia hii aya.
Umemaliza?
Nikutolea aya nyingine ambayo inazungumza kuhusu Arabuni.
Nauliza. Umemaliza?
Mimi nakutolea aya kama tatu ambazo zinataja Arabuni.
Umemaliza?
Sijamaliza, ndio naanza.
Haya, mpe mic huyo.
Sasa Rabuni hapa maana yake rehani, rehani.
Sawa, mpe mic.
Na ukitaka soma Biblia nyingine ambayo si ya Kiswahili, kwa sababu pia Kiswahili kina utatizo, sawa?
Mpe mic. Kwa hivyo unataka kusubiri Daudi.
Sasa rehani hapa izungumzii Muhammad.
Kwa hivyo unataka
Hapa sio Muhammad inazungumzwa.
kutuambia Biblia iko na kosa ya Kiswahili.
Hapana, maneno maelezo ushaelezwa.
Mpe mic huyo basi kama haina makosa.
Anayo. Nishampa.
Chukua hasa ni mic, rudia andiko Efeso.
Huyu anajua maana ya rehani.
Usijaribu rafiki yangu.
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Hebu rudia hapo, ametiwa roho na nani?
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu.
Mpe. Huyo ametiwa nini?
Aha, muhuri na Roho yule Mtakatifu
Na nani? Wa
si wa ahadi.
nani huyo sasa?
Oh, unataka kujua roho ambaye aliahidiwa?
Nasikiliza bwana.
Sio roho, si mwanadamu ndugu yangu.
Nimekwambia nisikilize. Tunasija kumpe tena usikilize. Rudia tena hasa hapo.
Haya. Sasa rudia.
Sikiliza vizuri rafiki yangu.
Niko masikio.
Biblia inasema ukijibu kama hujasikia ni nini?
Wewe ndio unajibu kwa sababu mimi natumia aya zako.
Ni nini? Mpe maiki.
Na utanipa nafasi niulize swali, maana sijauliza swali.
Mpe maiki. Kwa hivyo umejua ni upumbavu uko nayo.
Hapana.
Sawa, mpe maiki basi.
Tusikejeliane maana kitabu chako kinakataa kwanza.
Mpe maiki. Nimekwambia nikikanyaga usitete, suri kanyaga.
Kitabu chako kinakataa kukejeliana.
Mpe maiki. Mpe maiki huyo.
Sasa unakejeliana unafuata mtindo gani?
Unampa maiki.
Nampa.
Sasa rudia Efeso. Ukiambiwa toa maiki unatoa, sio lollipop. Soma hiyo.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu.
Ehe. Ehe. Sawa. Ehe.
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Ndio. Mpe maiki.
Naam, ninapenda muhuri na roho.
Aliyetiwa nini? Na nani? Kwa hivyo roho kuna mtu ametia nini?
Roho anatia watu muhuri.
Sio watu.
Hata mtu anatia, hata unaweza tia.
Ehe, sasa huyo aliyotiwa hiyo muhuri ni nani?
Naam. Haya, Wakorintho wa pili 5:5 usikie.
Haya, mpe. Ulichokuwa unakimbia ndicho nini? Soma hiyo tusikie. Kama ni yeye huyo. Alafu mimi nikuoneshe ni nani huyo tumalize.
5. Kumtolea shetani mtu huyu.
Ehe.
Wakorintho wa pili 5:5. Naomba betri budgets. Mohamed betri.
Alafu naomba viti mbili hapa inshallah. Hebu nione Waislamu hapa. Mzee Muislamu. Mkristo. Hebu nisalimie mzee. Wanapowazea pale viti mzee. Salamu tu. Kwa bila gani? Mwe. Ndio ukiwa hali ya nini? Wewe thikiririe. Wewe ni Muislamu? Ah. Hebu nione Waislamu. Wewe ni Muislamu rafiki yangu. Una neno Muislamu. Muislamu. Hatupendi Wakristo wakisimama ndugu yangu.
Patie
Naomba tu kwa heshima ukae hapa. Si vizuri wakisimama Wakristo. Haina tatizo tu. Hii si ya Waislamu, ni yako tu. Kaa chini ndugu yangu.
karibu, kalia
Hapa Waislamu hapa tuwaone. Ndugu yangu Muislamu. Naomba ukaribie maiki na kata kidogo sana. Unaitwa nani rafiki yangu? Kelele.
huyo ni kelele, mpatie kelele.
Oh, hebu tupe kiti hapo kidogo inshallah.
Tunaomba kiti kwa vijana na shababi, tunaomba viti baada ya Uislamu.
Hebu mpe huyo kiti hapa. Hebu nione Waislamu hapa. Kwa Wakristo wanajificha katikati ya Waislamu. Mzee Muislamu. Mungu usi. Njongo wa mia.
Nduongwa ni tatomi zote. Nipe kiti rafiki yangu. Naomba kiti. Nipe kiti, nipe kiti. Au sai hata ukae sana, hata sasa ukae sana. Ama rasa ngoja huyu akae hapo, chukua ile kiti kidogo rasa. Ndio hii kiti hapa. Hapa ndio hii, kaa hapa. Weka hapa. Hebu kaa hapa mzee. Kalia hapo kidogo. Mzee. Hebu mpe. Hebu mpatie huyu sasa. Huyo mwingine kidogo Daudi. Wewe uko mpe huyu kidogo.
Na mwalimu siwache hapo.
Sawa, unasomewa 5:5 wa Korintho wa pili. Mpe huyu. Sio uko hapa kila siku, mpe maiki kidogo.
Hata kesho Sabato mwalimu.
Sawa, najua.
Kesho si uko mwalimu.
Najua kesho ni Sabato. Sabato ya mwanamke anaitwa Helen G. White.
Na hiyo ni uongo.
Asante. Rafiki yangu anaitwa nani?
Moses Kimari
Moses Kimathi from Meru, Morombe Gutire Manto.
from Meru.
Haya. Maiki ni yako kidogo. Naomba uwe Muislamu rafiki yangu. Kwa maandiko. Maandiko gani na kufanya uwe Muislamu? Tumia maiki kidogo sikusikii.
Nisilimishe hapa.
Kitabu gani unaamini? Haya, kwa ndio mgako. Hebu mpe huyo mzee kidogo tumsalimie. Mzee, chukua maiki. Chukua maiki mzee. Mzee, habari? Hebu niambie majina yako. Tumia maiki.
Robea Robert.
Robert. Kanisa gani unashiriki?
كده خلي نقطع
Catholic. Ndio mnasema Mariamu mama wa Mungu.
Wamu mitaye tundana hata kale to na
Si wewe unashiriki Catholic?
Kale.
Nasema hivi. Hamna swala Catholic inasema Mariamu mama wa Mungu tuombee sisi wakosefu.
Hata خلي نقطع.
Hamna. Ah, mnaombaje? Na wewe unashiriki Katoliki na unakunywa divai. Na sasa hivi umekunywa divai. Mpe maiki wewe nikuoneshe kitu. Sikiliza hiyo 5:11 wa Korintho wa kwanza. Mzee amekunywa kidogo. Ni kweli mzee unakuwa mkweli. Katoliki imesema kunyweni kidogo ya tumbo. Kwa hivyo hebu wewe Yeremia 25:27. Asante. Mzee, ngoja nikuongezee kitu kwa sababu umeniambia umekunywa kidogo na mimi nakubaliana na wewe.
Kitabu cha Yeremia.
Paulo aliwaambia mkunywe. Kwa hivyo ukiona Mkristo anakunywa, Biblia imemkubali akunywe.
Nawe utawaambia hivi,
Sikiliza hiyo mgaka, na Biblia inakwambia tukuambie hivi.
Bwana wa majeshi
Mungu wenyu anasemaje?
asema hivi, nyweni na kulewa
Anasemaje? Kunyweni. Yaani wewe umeambiwa na Mungu ukunywe na ulewe na bado usione ukitapika.
na kutapika na kuanguka anguka, msiinuke tena.
Mpe maiki. Mpe maiki.
Wacha wabadilisha hivi na Daudi.
Daudi, hebu kidogo badilisha.
Kuja hapa mzee, kuja hapa, kalia hapa karibu ndio uweze kuona maandiko.
Kaa hapo kidogo. Daudi, kaa chini hapo. Mzee. Biblia inasema ufanye nini?
Mimi naenda sasa, mmoja ameleta clown sawa sana ni. Na hizi debate na mimi sasa. Debate na watu wenye hawajui maandiko.
Mbona hutapika kwa sababu umekunywa?
Hakuna kitu kingine. Kuna keki kingine ya
Ndio nasema hivi. Hebu tunakuuliza hivi. Biblia inasema mkunywe na mfanye nini?
Ukiona ameita hawa, anajua sisi haitaki. Hapana, hapana.
Hebu mpe arudie usikilize. Sikiliza hiyo Biblia. Ukiona mlevi Muislamu, wachana naye, Biblia imemkubalisha anywe. Sikiliza.
Kwani nyinyi si mtakuja mkienda peponi?
Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi,
Huyo ni Mungu anasema chalo, pia wewe uanze kulewa chalo.
Ama ni uongo?
kunyweni
Yaani kunyweni kama mnyweso na mlewe
na kulewa na kutapika
na mtapike kabisa.
na kuanguka,
Yaani mzee bado hujaanguka, hebu anguka.
msiinuke tena.
Mpe maiki. Na ukianguka usifanye nini?
Mimi sianguka. Wewe unasema mambo Biblia nasema na
Mpe maiki huyo. Mzee, kukunywa ni vibaya. Naomba uwe Muislamu. Mzee, haya mwako taitolo Muislamu, wewe maiki. Najua wote rata tomi. Eh? Najua taite.
Kaa hapa.
Nani huyo?
Huyu majazba.
Kaa chini rafiki yangu, kaa chini. Na usikuwe tu na fujo, kaa pole pole, hakuna fujo. Unajua hiyo ya pombe sasa ndio imekuleta. Hakuna fujo. Dada, naomba ukae chini. Dada wewe.
Naomba uketi. Naomba uketi. Njoo uketi hapa. Hebu acha keti hapo Muislamu. Njoo dada tu. Njoo kidogo. Karibu dada. Njoo kwa ajili ya Yesu. Njoo sister.
Sister, usiogope, karibu tu mtu usiogope.
Usiogope dada. Njoo. Njoo kidogo. No. Hebu mpe majazba. Majazba unaitwa nani?
Naitwa John.
John.
Ndio.
Nimesikia msomaji anasema ukae chini, sijui ulikuwa unaitisha nini.
Hilo andiko nataka mrudie na mniambie mmesoma kitabu gani. Maana mimi sijaelewa.
Oh, umekuja kuja.
Maana Biblia haijaruhusu kulewa.
Hebu muoneshe huyo.
Na kulewa ni vibaya.
Wacha rafiki yako akuoneshe.
Mstari 20 mstari wa kwanza yani inakataa kulewa kabisa.
Si ndio nasema akuoneshe. Si ndio akuoneshe huyo Hassan. Hassan msongezee. Si nimekwambia nimeleta shida, msongezee.
Nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi,
Nini? Ehe. Hebu mpe. Nani anasema?
Sikia Mungu wa Israeli
Ni Mungu anaongea?
anaongea.
Mpe maiki huyo. Usikilize huyo Mungu.
nyweni
Alafu rasta mkutano yako nenda ukafungue huko. Acha kuleta mkutano mwingine kwa mkutano. Ehe.
na kulewa
Hebu mpe. Ati mnaambiwa mfanye nini?
Kunyweni na kulewa.
Ukikunywa unafanya nini?
Unalewa.
Mpe maiki. Maliza.
na kutapika tapika.
Mpe. Walevi huwa wanatapika.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu anasema watu wafanye nini?
Hebu nisomee Mstari 20 mstari wa kwanza.
Tunaenda, nauliza hapo. Mpe maiki. Tunasema hapo Mungu anasema watu wafanye nini?
Sio Mungu anasema wanamsingizia.
Mpe arudie. Takbir!
Kwa hivyo hii peji tunarudi,
Hebu ngoja kwanza tupige takbiri mbili. Kumbe Biblia inasingizia Mungu. Kumbe Biblia ni maneno ya uongo, si ya Mungu, kwa sababu Mungu hawezi ambia watu wakunywe. Kunja ngumi Muislamu, kohoa kidogo. Takbir! Takbir!
Allah,
Yaani hamjamuona huyu nyinyi amekuja kusema hapana, pombe haifai. Rudia andiko hiyo. Tunarua hiyo verse.
tupasue hii peji.
Ehe.
Kunyweni na kulewa,
Ehe. Rudia kwanza mwanzo, anzia mwanzo.
nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli
Ndio. Mungu wa majeshi. Kwanza ni Mungu wa wana wa Israeli.
asema hivi, kunyweni na kulewa na kutapika tapika na kuanguka, msiinuke tena.
Anasema nini Mungu? Yaani kunyweni. Eh? Maliza. Ndio. Mpe. Unasema si nani?
Ili andiko mimi sikubaliani nayo.
Takbir!
Hata mimi mwenyewe kwenye Biblia nimeshuhudia mistari mingi inakataa kulewa.
Eh. Lakini yeye inasema mfanye nini?
Hebu nisomee mstari 20 mstari wa kwanza. Nisomee hapo hapo, nataka nisomee. Nisomee huo mstari kwanza.
Mpe akusomee.
Tafadhali naomba.
Mpe akusomee. Mpe ngapi?
Huyo ukiongea
Mzee ana defend pombe kabisa.
Anasema watu wakunywe.
Yeye anaidefend, anasema yeye hakatai.
Si unajua kanisa yake ndio inapea watu pombe. Ehe.
Hii Methali ngapi? Anasema tusome Methali 20:20.
Hebu mpe kabla ufungue. Ndugu yangu, kwa hivyo hilo andiko ni la uongo.
Hiyo ni uongo kabisa.
Kwa hivyo Biblia iko na uongo.
Sielewi.
Biblia iko na uongo.
Hebu nisomee kwanza huo mstari Ndio nielewe kuwa Mungu anakubali kulewa ama hakubali.
Ndio nasema inasoma hiyo. Ndio nasema hivi, hiyo Mungu anasema watu wafanye nini?
Unajua
Ndio tunasoma 21 na kuuliza andiko linasema Mungu anasema mfanye nini?
kuna Biblia za uongo na kuna Biblia za ukweli.
Kwa hivyo Biblia takbir. Mpe maiki huyo kijana mzuri.
Kuna Biblia zimetolewa za uongo na zingine za ukweli.
Sasa ya ukweli iko wapi?
Ndio. Wanisomee Mstari 20 mstari wa
Hiyo ndio ya ukweli. Haya, soma.
Haya, zinagongana leo.
Soma hiyo.
Mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hikma.
Eh. Ehe. Eh. Ndio. Eh. Mpe.
Sasa Mungu anasema kwamba yani mlevi yoyote hana akili.
Eh. Alafu anageuka huku anasema mfanye nini?
Hapa akubali mlevi kabisa, yani watu walewe.
Sasa
Na kuna mstari mwingine wanasema ni wakina nani wana macho mekundu au ni walevi. Yani ni mistari yani mingi nimeshuhudia kwenye Biblia.
lakini Biblia inasema Mungu anasema watu wafanye nini?
Na ili uelewe
75:8 Zaburi. Angalia Mungu ako na pombe kwa mkono yake kashi. Soma hiyo.
Zaburi ngapi?
75:8.
75 ngapi?
8.
Ambayo inasema hivi, Ni Biblia inagongana kweli kweli.
Ehe. Kijana, Mungu huko amewapea ruhusa mkunywe.
Maana mkononi mwa Mungu, astaghfirullah, mikononi mwa Bwana mna kikombe
Safi. Safi. Cha nini?
na mvinyo yake
Ati Mungu ako na nini kwa mkono?
na mvinyo yake
Hiyo ni mpya, hiyo ulikuwa una. Rudia vizuri.
inatoka povu.
Mpe, yani keki. Ati Mungu ameshika pombe, kinywaji kinafanyaje?
Hamna Mungu si
Rudia tena. Rudia tena, hiyo ni mpya kwako. Msongezee Hassan.
Hii ni fresh. Maana mkononi mwa Bwana, tena capital yote, mna kikombe cup, na mvinyo yake
Yaani mkononi mwa Mungu. Cha nini? Yaani cup. Yaani na mnyweso wake.
inatoka povu, yaani kama Coca-Cola vile upandisha hivi.
Hebu mpe. Yaani unaona keki kwenye inapandishana vuta pumzi. Yaani kikombe kinatoa nini? Hiyo hujawahi kuiona, msongezee vizuri Hassan. Hiyo ndio tatizo la Wakristo.
Aletee maji anawe uso ndio aone vizuri hiyo.
Maji kwa hapa. Kampani.
Hebu kwanza shuka kwanza nao mstari kwanza ndio tuelewe maana yake ya
Arudie, mpe arudie.
Na ashuke kidogo.
Arudie. Mpaka akishuka mpaka mwisho ibadiliki.
Maana mkononi mwa Bwana,
Hebu mpe. Bwana ni nani?
Mabwana ni mengi.
Hapo kwa mujibu wa Biblia. Ni nani? Bwana ni nani?
Mabwana ni mengi sana.
Mpe maiki. 10:10 Yeremia.
10:10 anakwepa
Tunaangalia huyu Bwana ni nani? Wewe unakwepa, ukwepi kitu, tunakurudisha tu hapo hapo.
10:10.
Ehe.
Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Ndio. Mpe. Bwana ni nani?
Mungu wa kweli.
Kwa hivyo ukisikia Bwana unajua ni nani?
Unataka kuniambia kwa Mungu ndo ameruhusu watu walewe?
Takbir! Waislamu kunja ngumi. Waislamu sikilizeni. Yaani huyu ni kijana amekuja hapa kwa ajili tu ya pombe. Kasikia Mungu anasema wakunywe, kaja kusema hii sijawahi kusikiliza. Ndio Katoliki unapata wanalewa, lakini msikitini hakuna pombe. Ngoja tutukuze Mungu, mpe maiki kidogo huyo.
Makosa.
Kunja ngumi Muislamu. Kohoa kidogo. Muislamu mpaka takbiri kumtukuza Allah ni ngumu. Kohoa kidogo. Takbir! Takbir! Kijana, rudia andiko umpe maiki, sio sisi. Tulisoma Biblia tukaikuta hivyo hivyo.
Maana mkononi mwa Bwana mna kikombe,
Ambaye ni Mungu. Hebu weka Mungu hapo.
maana mkononi mwa Mungu mna kikombe, na mvinyo yake
Cha nini? Na hiyo keki yake
inatoka povu.
mpe. Pombe inatoka povu, itoki povu.
Inatoka po.
Kwa hivyo Mungu kikombe yake inatoa nini?
Hebu waniletee Biblia nyingine wanisomee Biblia nyingine.
Chukua nyingine yote hiyo ya tano. Takbir!
Allahu Akbar.
Chukua ya tano.
Kumbe Waislamu mmejiandikia hii Biblia.
Weka kando hiyo. Peana ya tano. Peana ya tano. Funga hata hiyo Hassan, funga. Funga hiyo. Tano, toa Biblia.
Wewe pastor, mchungaji,
Pasa, toa Biblia.
leta hiyo kondoo asipotee.
Toa. Soma. Ibadilike. Wewe ulikuwa una hiyo mpaka Mungu wenyu ndiye anaongoza kukunywa, rafiki yangu.
Haya, Mithali
Mungu wenyu ndiye ameshika keki. Na huko akawaambia jumina mimi nakunywa, kunyweni na mlewe na muanguke. Na mtapike.
imekuwa aya gani hiyo?
75:8 Zaburi.
75.
Ndio. Kijana, sio sisi.
Aya yake ni ya ngapi mwalimu?
Ndio tunawaambieni kila siku kwa hiyo muhadhara na mihadhara yote. Biblia si kitabu cha Mungu. Hiyo ishakauka kitambo tu kwa mtu mwenye akili. Hata wewe hapo Mburundi, kama wewe uko na akili timamu wewe, sasa hivi unafaa kusilimu kwa sababu ushaona ukorofi ndani ya Biblia. Soma hiyo.
In the hand of the Lord is a cup
Unajua kizungu ndio lugha ya wahai ya Wakristo.
full of foaming wine,
Wine kwanza hiyo inamaliza wine and spirit.
tena mixed with spices.
Allah. Yani takbir! Takbir! Mpe maiki. Rafiki yangu kwa Muislamu. Huko kuna mazito. Kuna ingine Mungu anapigwa mpaka anashikwa huku. Hiyo ushawahi kuiona?
Sijawahi ona.
Iko. Mungu amepigwa kabari, ameshikwa huku sehemu za siri anawika. Anasema niachilie Bwana. Biblia ina uongo na ishakorogwa.
Ndio Mungu aliteremsha Torati, Injili na Zaburi na Qur'ani.
Na ziko wapi mbona sasa hivi hatuzi?
Ziko wapi? 1:53 Makabayo wa kwanza Imprimato hiyo. Hasa rudisha hiyo Biblia hapo. Angalia Torati mahali iko. Fanya haraka. Fanya haraka. Sikiliza kijana, Biblia ni story book. Biblia hata mtoto akienda shule huwa anabeba Biblia kwa mgongo. Hakuna kitu hapo.
Makabayo wa kwanza ngapi mwalimu?
1:53.
1:53
Anauliza Torati ilienda wapi? Sikiliza hiyo.
Cha Makabayo 1 tunaanzia 53 na mchuzi wake.
Ndio.
Inasema hivi: hata Waisraeli walilazimika wajifiche katika makimbilio ya siri huko na huko.
Ehe. Safi. Safi.
Siku ya 25 ya Kislevu
Siku ya 25 ya Kislevu
mwaka wa 145 waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu, na katika miji ya Uyahudi kila upande walijenga vimadhabahu vya miungu, wakafukiza uvumba milangoni pa nyumba na njiani, na vitabu
Safi. Safi. Sawa. Safi. Safi. Sikiliza hapo kijana, na vitabu vya nini?
vya sheria walivyovipata walivirarua vipande vipande wakaviteketeza.
Yaani Torati walivyovipata mpe. Torati ilifanywa nini?
Hapa
Eh? Maiki imefanyeje hiyo?
haikutaka na vitu wapi?
Eh? Maiki imefanyaje hiyo hasa?
Torati
Mike ni mzuri, mike iko sawa.
Ah, hiyo sauti haiko sawa.
Check. Angalia mitambo hapo.
Hiyo sauti haiko sawa kabisa.
Check, tunaomba muangalie mitambo. Check,
Yuko wapi fundi mitambo?
check, check, check.
Hiyo haiko sawa kabisa.
Hai, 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 haya, check, check.
Eh? Hebu kuja huku uangalie hiyo maiki. Rafiki yangu, kwa hivyo wewe usiwe kuona ati kama tunakujaga hapa kupinga.
Haya, haya, one, check, one, two, check, mic, check, check.
Hapana. Hakuna vitabu cha Mungu kingine duniani isipokuwa Qur'an. Qur'an ndio kitabu cha Mungu.
Haya,
Lakini hilo hamtaki kukubali kwa sababu Biblia imechafuliwa. Kwanza hiyo Biblia umeitisha mchungaji inasema Mungu ameshika wine, na ndio unaonaga imeandikwa wine and spirit.
check. Hapo nimejaza yote.
Eh, yaani kuna wine na spirit.
Haya, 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 haya,
Mungu ameshika eh? Mungu ameshika wine and spirit.
haya, check, check, haya, one, check, check, sawa,
Iko sawa?
sawa kabisa.
Naam. Mpe kijana asilimu sasa, kwa sababu msilimu rafiki yangu, na kusilimu ni maneno mawili, kuamini Mungu na mtume wake basi, na Mungu ambaye hakuzaa na hakuzaliwa. Eh? Uko tayari?
Sijakuwa tayari.
Kwa nini rafiki yangu, na umeshaona ukweli?
Yaani hapo natakiwa kwanza Mungu ndio
Eh. Kaa pale rafiki yangu wewe, kaa pale, wacha kurusha mikono, haikusaidii. Hiyo ni Biblia. Hebu rudia andiko, rudia andiko hapo. Eh, rudia andiko. Sasa tumpea kikombe ya chachi kuchekesha watu. Ehe, rudia hiyo
Aha,
53.
inasema na vitabu vya sheria walivyovikana
Ehe, ndio walivyovikamata walivirarua vipande.
walivyovipata walivirarua vipande vipande wakaviteketeza.
Ehe, mpe. Kwa hivyo Torati iliraruliwa alafu ikafanywa nini?
Kateketezwa.
Kwa hivyo hakuna Torati sasa,
Na ilienda wapi?
si imeshafanywa nini?
Kwani nyie
Saa hizi wewe ukichoma kitu hapa itabaki.
mnasoma Torati?
Sisi tunasoma Qur'ani, mpe huyo 21.
Kwanza tumalize hiyo.
Malizia hiyo.
Mtu yeyote
Sasa sikiliza, mtu yoyote sasa
aliyepatikana na kitabu
aliyepatikana na Torati au
au aliyeonekana anaifuata sheria
yani anaifuata fuata Torati,
alihukumiwa kufa,
mpe. Kwa hivyo Torati ukionekana nayo ulihukumiwa nini?
Na alihukumiwa na wakina nani?
Wayahudi. Ufanye nini?
kama alivyoamuru mfalme.
Mpe. Mfalme wa wapi?
Wa Wayahudi.
Torati hakuna. Kilichoko duniani saa hizi ni Qur'ani ambayo haina makosa.
Unaweza kuthibitisha kuwa Qur'ani ikawa kwa Mungu?
Mimi na kuonesha ilikuwa kwa Mungu.
Yes.
81:19 Qur'ani.
Yaani hao ndio maswali.
Swali ambayo imeenda shule.
Sio hao wabishi. Alafu huyo mwenye kofia, rafiki yangu, hebu njoo ukae hapa.
Hiyo ndio swali imekwenda shule.
Muislamu, hebu njoo ukae huku mwisho. Huyo mzee. Hebu njoo huku rafiki yangu, karibia hapa. Karibia hapo tafadhali kwa meza hapo. Karibia kwa hiyo kiti. Soma hiyo Hassan.
80 na ngapi?
81:19.
Ambayo inasema
Soma hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Kwa hakika hii Qur'ani
Safi. Imetajwa hiyo, sikiliza vizuri, imetajwa hii Qur'ani
ni kauli aliyokuja nayo mjumbe mtukufu Jibril.
ni kauli nani? Nani? Mpe. Qur'ani imeletwa na mjumbe.
Mtukufu Jibril,
Mnamjua Jibril ni nani?
malaika mkuu
Ametoka wapi huyo malaika?
mbinguni
Amepewa na nani?
na Mungu.
Kwa hivyo Qur'ani ni ya nani? Qur'ani ni ya nani?
Hebu aendelee asome kwanza.
Kujibu ni Mungu utaki. Sawa. Endelea kidogo.
Aya yake 27. Na haikuwa hii Qur'ani ila ni ukumbusho kwa walimwengu wote.
Haikuwa hii Qur'ani ni nini? Mpe. Qur'ani ni ukumbusho kwa watu.
Watu wote
Siwe ni mtu.
kabisa.
Kwa hivyo Qur'ani ni nini kwako?
Ni ukumbusho.
Rafiki yangu, hakuna Torati, hakuna Biblia, hakuna nini. Hebu mpe huyo mwenye kofia kidogo tumchukutue. Rafiki yangu unaitwa nani? Sikusikii mimi.
Kelele
Hebu ongea venye umeongea. Una swali ungependa kuuliza Waislamu ama unataka kuwa Muislamu? Alafu hizo viti hapo Waislamu pande hii kuna viti mbili. Naona brown hapo nyuma na macho nne. Pande hii kuna viti mbili hapo. Kuna viti ambayo hazina watu hapa. Una swali rafiki yangu?
Ndio.
Ama unataka kuwa Muislamu?
Swali.
Uliza.
Hebu nieleze. Nasema mitume wote ni Waislamu, hata Yesu ni Muislamu, na muamini Biblia, amwamini Biblia,
Kabisa. Sikusikii.
amwamini Biblia, Biblia.
Hatuamini? Mpe huyo nikuonesha kama tunaiamini. 22:9 Ufunuo.
kelele leo ana sauti.
Hawezi kuwa na sauti mbele yangu.
22:9 Ufunuo.
Mimi ndio daktari wake.
Na ameisha beti.
Sikiliza tena, inaisha zaidi ya hapo. Soma hiyo.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mgeni wako na wa ndugu zako manabii
Mimi safi.
na wale wayashikayo maneno ya unabii wa kitabu hiki, Biblia hiki, msujudie Mungu.
Kitabu gani? Mungu mpe. Kwa hivyo mtu yote anashika Biblia na anaifuata na anaiamini amsujudie. Wewe unasujudu?
Yesu ni Mkristo. Yesu ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Hapana.
Dini gani?
Mimi tabiri. Mimi tabiri.
Hata Wakristo ni makafiri.
Yeye anakubali ni kafiri with capital K to the last.
Hatari haki ya Mungu. Yaani wewe ni kafiri. Na makafiri wote unajua wanaenda motoni.
Kulingana na wewe.
Sio kulingana na mimi.
Kwa imani yako.
Kwa imani yako wanaenda wapi makafiri?
Ndio utaenda.
Haya, acha mchezo. Unatumia kitabu gani?
Siamini vitabu vyenu. Niulize swali. Sasa mkisema muamini, mnaamini mitume, muamini.
Ongea na nguvu rafiki yangu.
Nauliza, nasema mnaamini mitume, muamini Biblia.
Tunaamini mitume yote na tunaamini Biblia ikisema ukweli hapa imesema ukweli. Ikisema uongo tunaamini hapa imesema uongo.
Sasa niambie, kuna hii kitabu iliandikwa na Musa. Kuna vitabu vimeandikwa na Musa kwa Biblia.
Hakuna. Kwa sababu tumesoma andiko, vitabu vya Musa vilifanywa nini?
Na Genesis
Vilifanywa nini vitabu vya Musa?
ilichomwa.
Kwa hivyo kitu ambacho kimechomwa kipo.
Na Genesis
Na Kenya sisi ni habari rafiki yangu. Yaani ni kutoka, yaani venye unatoka kwa nyumba. Hesabu, kuhesabu mahesabu. Walawi ni kabila ya Musa. Hakuna kitabu cha Musa duniani. Ni hadithi jo, hadithi go.
Ingine uko nayo? Shika mic na mkono ya left. Fanya hivi kidole. Eh? Sasa kama umekosa ukweli, ukweli ni Qur'ani, sema bismi.
Kelele, unapewa dini bure, hakuuzii. Utakuja wakati mwingine upate iko registration.
Kelele haiwezi fanya kazi rafiki yangu hapa. Waislamu takbiri.
Allah Allah.
Takbiri Waislamu. Hebu nione Waislamu wangapi wako kwa mkutano leo. Waislamu takbiri.
Allah.
Waislamu naomba nirudi kwenye dakika 5 peke yake turudi hapa. Naomba meza imependeza. Naomba tu mujahidi ni saba watupe kun chini kun chini. Kwa Muislamu.
Yaani cha kwanza mimi ni msomaji wa Biblia yaani tena sana.
Vizuri, unaiamini?
Inatakiwa kwanza nianze kwanza nichunguze hayo maandiko nione kwanza. Maana yaani mimi ili nielewe kitu, mimi naanzia mstari wa kwanza namalizia wa mwisho.
Hebu mpe huyo kidogo.
Na Biblia huwezi elewa mstari mmoja, ni lazima uanzie mwanzo ndio uelewe.
Haya. Hasa ni hebu 3:15 16 Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili 3:10.
Hebu soma hiyo.
Kidogo. Sawa.
Soma hiyo. Usikilize vizuri hiyo kijana.
Timotheo wa pili 3:16. Kila andiko
Sikiliza vizuri rafiki yangu wewe. Kila andiko.
lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Kwa nini? Mpe. Kila maandiko ama kila andiko?
Inafaa kufundisha.
Kila andiko ama kila maandiko?
Kila andiko.
Andiko ni ngapi?
Andiko inakuwa ni moja.
Asante. Kwa hivyo andiko moja nafaa kwa nini?
Kufundisha.
Sasa andiko moja ambayo tunakufundisha, mpe huyo 19:10 Ufunuo.
Sasa mimi kitu nataka nielewe, hicho kikombe kilikuwa yani kilikuja kwa namna gani?
Kikombe gani?
Hicho kikombe maana inawezekana ikiwa ni adhabu ya Mungu. Kwa sababu hata kwenye Biblia inasema kwamba yani walevi waendelee walewe, lakini adhabu ya Mungu iko juu yao.
Hebu mpe arudie hiyo andiko. Hebu mpe arudie kwanza. Wewe hiyo adhabu ungekuwa nayo ungekuwa Mkristo. 75:8 Zaburi, mrudie hiyo. Yaani wewe sisi unataka kutulazimisha, sio sisi. Sio sisi. Na Biblia iliingia Kenya mbele ya kukuja kwenye Burundi. Sasa isikilize hiyo vizuri.
75 aya yake ya 8. Maana mkononi mwa Bwana
Mpe maiki. Mkononi mwa nani?
Mwa Bwana.
Bwana tumeelewana ni nani?
Mungu Mwenyezi.
Mpe maiki.
mna kikombe
Cha nini?
na mvinyo yake inatoa povu,
Biblia inasema kwamba muna kikombe, si Mungu ana kikombe, muna kikombe.
Imemaanisha nini?
Inawezekana ikiwa ni walevi, muna kikombe,
Mkononi mwa nani?
lakini si Mungu ana kikombe.
Mpe maiki arudie. Rudia Hassan.
maana mkononi mwa Bwana
Mpe maiki. Mkononi mwa nani?
Mwa Bwana.
Mpe maiki huyo.
mna kikombe na mvinyo
Cha nini? Sikiliza, na hiyo kikombe iko kwa mkono wa Mungu ina mvinyo.
yake inatoa povu.
Mpe. Mvinyo inatoa povu ukiweka kwa kikombe ama kwa glasi.
Nataka kwanza nifafanulie hapa.
Nasema hivi, ukiweka mvinyo inatoa povu itoi.
Inatoa.
Kwa hivyo Mungu ameshika nini?
Yaani Biblia inasema muna, na sisi Mungu ana kikombe.
Mpe huyo, mpe maiki.
Yaani Biblia haijakuja kuwa Mungu ndio ana kikombe.
Una swali lingine wewe, si lazima rafiki yangu. Sikiliza nikwambie.
Mna kikombe ni
Ndio nakwambia aje. Wewe ni Mburundi. Ndio nakuuliza, si ndio?
raia wa Burundi. Ni wa Burundi kabisa.
Kiswahili imekuja na tuktuk, huwezi kunifunza.
Siwezi kufunza lakini
Huwezi kunifunza Kiswahili. Kiswahili Burundi imekuja na tuktuk. Huku kwetu ilikuja na ndege, tena ilikuja haraka.
na mimi Kiswahili naelewa.
Subiri kwanza, kwa sababu Kiswahili iko mpaka na Kiarabu ndani. Kwa sababu wewe huwezi kunifunza Kiswahili. Nisikilize vizuri. Kikombe iko na nini?
Na mvinyo.
Mvinyo ni nini?
Sikileo.
Kwa hivyo mkononi mwa Mungu kuna kileo.
Haijasema hivyo.
Mpe arudie.
Asome ya Kiswahili ya Kizungu.
Muulize hapo ajibu. Mpe maiki ajibu. Tusome gani?
Sema Kiswahili.
Haya.
Haya. Maana mkononi mwa Bwana mna kikombe Na mvinyo yake
Cha Sikiliza, hiyo kikombe iko kwa mkono wa Mungu, na mvinyo wa hiyo kikombe
inatoka povu.
yaani imechemka. Mpe maiki.
Sasa nataka kuniambia kuwa Mungu ana kikombe yaani cha kileo na wakati anakataa watu walewe.
Ndio nikakwambia hivi, mpe maiki 8:8 Yeremia.
Inaonekana peji ya pili anataka tupasue. Ya kwanza alisema hiyo peji tuitoe kwa Biblia haifai. Hii pia ni kama anaona haifai pia itolewe.
Ehe. Sasa rafiki yangu, laumu waliokuandikieni Biblia wakawapoteza. Soma hiyo. Wasemaje?
Wasemaji, sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Sisi na nini nini?
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Hey. Ya ime mpe. Kwa hivyo torati imefanywa nini?
Imeharibiwa.
Kwani kumeharibiwa kunaweza kuwa sawa?
Hakuna.
Kwa hivyo hapo hakuna vitu kunaweza kuwa nini? Yeah. Rafiki yangu, unaweza ukafuata uongo.
Lazima ufuate ukweli kama unajua.
Sasa kama unafuata ukweli, Mungu hawezi kuwa na kikombe ya nini?
Mungu hawezi kuwa mlevi. Hawezi kuwa na kikombe cha ulevi.
Safi. Na anaweza ambia watu walewe?
Hakuruhusu.
Ndio nakuuliza, anaweza ambia watu walewe?
Hakuna kitu. Hakuna.
Kwa hivyo hilo andiko lililo Mungu anasema watu walewe ni la
Na inatakiwa ili andiko nifanyie uchunguzi kwanza nione kabisa.
ndio wewe unaenda kuifanyia uchunguzi. Kwa hivyo hilo andiko linasema Mungu ameshika kikombe ya pombe na amewaambia mlewe, ni ya uongo.
Inaweza kuwa ni adhabu.
Nasema ni ya uongo.
Inaweza kuwa ni adhabu ya Mungu.
Ni ya uongo. Imeisha betri mike sasa. Betri imeisha.
Kwa hapo siwezi kujibu kitu chochote kwa sababu sijafanya uchunguzi, sijafanya uchunguzi nijue ni ukweli ama ni uongo.
Takbir! Huwezi kujibu. Ni uongo. Uchunguzi gani?
Kwa sababu wewe umechunguza na mimi bado sijachunguza.
Mimi nilikuwa Mkristo. Sikiliza nikuimbie nyimbo moja kukaribisha mchungaji ili uweze kunielewa vizuri. Na mchungaji akishaingia anapata sisi tumetulia kwa mabenchi, kulikuwa na wadada na vijana wa kwaya. Karibisheni mchungaji na nyimbo tatu. Kuna shango, yani sikiliza nikwambie vizuri. Nyimbo ngapi? Tatu za kumkaribisha mchungaji. Haleluya. Nasikia tum, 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 tum. Amenitendea, amenitendea, Imanueli amenitendea, Imanueli amenitendea. Hakuna mtu kanisani anaongoza nyimbo akiwa mwanaume. Wanawake ndio wanaongoza nyimbo. Kanisa mzima, kanisa mzima. Nimeuona mkono wa Bwana Yesu, nimewaona viwete wakitembea. Nimeuona mkono wa Bwana, nimewaona viwete wakizunguka. Haleluya! Karibu mchungaji. Basi anasema haleluya. Asante sana dada Jeni na Esther. Mbarikiwe, mbarikiwe. Neno la Mungu linasema kutakuwa na moto siku ya mwisho na wabaya ndio wataingia motoni. Haleluya. Yaani dada Jeni ako na mic. Amen. Amen. Alafu Baba tunakuomba katika jina la Yesu. Fanta bila straw, shamba la mananasi, raba baba baba shanda. Raba baba baba shanda. Yaani anasema yeye ni mbabu na ni mshanda, yaani anachomaga bila chini ya maji. Basta huyo. Mpe Chalo. Chalo.
Naam,
Mchungaji akiingia kanisani lazima aingizwe kwa madhabahu na nyimbo, au si kweli?
tunasaidia kwa maombi,
Sio kwa maombi. Mchungaji anapokaa pale mbele anakaribishwa na nyimbo ama anakaribishwa kienyeji?
ni maombi,
Na nini?
nyimbo na maombi.
Anastahili o Bwana, anastahili kuabudiwa, anastahili oh haleluya, anastahili kuwa haleluya, anastahili kuabudiwa. Si kweli? Haleluya. Unajua tulikuwa tumedanganywa kama wewe, kuimbishwa na wanawake wakiwa na mlezi kwa kanisa. Ndio unasema najua, najua. Ndio najua.
Ndio Biblia inasema wanawake wasiende wakiwa na mwezi kwa kanisa, lakini juu ni pasta asipoenda sadaka itakosekana, na hiyo ndiyo kazi. Chalo, kwa Muislamu rafiki yangu, nusuru nafsi yako, acha sarakasi kanisani.
Naam.
Na kanisa si nyumba ya Mungu, kwa sababu kanisa imeanza ya Italy Catholic. Yesu hajaacha kanisani duniani. Yesu hana habari kanisa dunia ikiwi.
Okay, niko na swali.
Leta.
Sasa ile swali nilikuwa nayo, nilikuwa najaribu kuongea jana nikakatizwa.
Uliza huyo kijana wangu hapa hiyo swali. Uliza huyo kijana wangu, njoo hapa kijana wangu, uliza hiyo swali. Nimetoa kibiongo hapa. Chalo anasema.
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Huyu bwana Riziki apewe kiti, huyu rasta apewe kiti. Riziki, kaa hapo na kutaka nikurambe, kwa sababu wewe hauna ujuano isipokuwa ni kubisha tu. Kaa hapo. Rafiki yangu umesema una swali gani?
Kwanza ningetaka tulia,
Ungetaka
ningetaka nipatie zawadi Waislamu
wapatie zawadi Waislamu?
mmoja tu mwenye amejitokeza wa kwanza.
Ngoja wapatie Waislamu zawadi kama nani?
Naam, kama pasta.
Kama pasta, mchungaji, mpe huyo 56:10, mpe huyo Isaia.
Naam, mchungaji.
Wamekuwa kondoo.
56:10.
Yeremia 56:10.
Yes, Yeremia.
Si amesema yeye ni mchungaji, anataka kupatia Waislamu zawadi kama mchungaji. Sasa sikiliza Biblia yako inasemaje?
Isaia
56 Soma hiyo.
56
Yeremia 56.
inasema
Watu wangu
watu wangu, ndio hiyo haya, iko sawa, iko sawa kabisa.
56 inasemaje? Soma hii Biblia nyingine basi. Hii Imprimanto. Unatafuta Yeremia?
Natafuta watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Umefika ngapi? Yeremia ngapi umefika?
Niko Yeremia naitafuta,
56 mwalimu, si nimekupa andiko?
sioni hapo.
Sasa 56:10 basi. Enda Isaia basi.
56:10.
Enda Isaia.
Aha, hiyo ilikuwa Isaia. Yeremia sasa tunaangalia Yeremia. Asante. Watu wangu
Unasoma kitabu gani?
ni Yeremia 56.
Sasa ulikuwa umeenda wapi?
Hii Biblia ilinipoteza kidogo. Watu wangu
Sikiliza sasa, wewe umesema ni mchungaji.
wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao kina Chalo wamewapoteza, na wanataka kupoteza Uislamu na
Mpe. Mpatie mwalimu. Unaongeza sana na wewe. Sasa umesema wewe ni mchungaji, unataka kupatia Waislamu zawadi. Si unasema hivyo?
Ndio.
Na Biblia inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Nani wamewapoteza? Nani wamewapoteza?
Wachungaji wa uongo.
Pale imesema wa uongo, mpe arudie, usiongeze Biblia. Ukiongeza unaongezea mapigo.
watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao
Sasa watu wangu mmoja ndo huyo huyo hapa, Mpe.
wamewapoteza.
Kumbe wachungaji wao wanafanyaje?
Kulingana na hiyo verse, wamepotezwa na wachungaji wa uongo.
Kwa hivyo wachungaji sawa,
Soma context hiyo, soma data yako ujue.
kwa context hiyo neno wa uongo hakuna, wewe ndio umeongeza. Pale imesema tu wachungaji. Hii neno wa uongo wewe ndio umeongezea. Kwa ufupi, wachungaji katika Biblia Tuna.